لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa aliweza kutuwafikia tukaweza kuitikia muito wa ndugu yetu Said Ahmad na Said Muhsin Al-Badawi Jamalullail, ikiwa ni mwito wa da'wa, mwito wa kuja kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na da'awati kama hizi au uwalishi kama hunu ndio uwalishi ambao kwamba wafaa kujibiwa haraka kuliko uwalishi mwingine wowote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, enyi ambao kwamba mmezomwamini Mola wenu, istajibu lillahi wa lirrasul, mjibisheni Mwenyezi Mungu na mumjibishe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha da'akum lima yuhyikum, wakati anapowalingania nyinyi au anapowaita nyinyi katika mambo yenye kutupatia uhai wa pili, kando na ule uhai ambao kwamba tulikuwa nao. Mwanadamu ana uhai hayatan suria na ana hayatan hakikia. Ana uhai ambao kwamba ni wa picha tu, ndio hunu uhai ambao kwamba tulikuwa nao, tunautembea, tunaulala, tunaukula, tunaukunwa. Hunu ni uhai wa kisura, wa kipicha, lakini kuna uhai wa hakikia ambao kwamba uhai hunu haukatiki wala haufi wala haumaliziki. Uhai hunu utaendelea hata wakati ile jatha yako itakapotiwa kaburini, basi uhai kama hunu utakuwa bado waendelea. Ni pale utakapomjibisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu amekuita katika swala, ukaamua kuacha kila kitu chako kwenda kumjibisha Mwenyezi Mungu kuswali. Mwenyezi Mungu amekuita kufunga katika mwezi mtukufu, ukaamua kuacha mambo yote katika mwezi wa Ramadhani kumjibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekuita kwenda kuhiji katika miezi ya hija, ukaamua kuacha shughuli zako zote na kutoa pesa zako zote kwa ajili ya kwenda kumjibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pale utakapofanya mambo kama haya na mengineyo ambayo kwamba hatukuyataja ya kheri, basi utakuwa ni mmoja katika wale wenye kufaulu walioingia katika mada yetu ya leo, ni zipi sababu za kufaulu? Leo tueleza asbabu alfawz walfalah walnajah, sababu za mtu kufaulu ni zipi na sababu za mtu kunali saada, kupata maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira, na sababu za mtu kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake kufaulu ni kukubalika kwa Mwenyezi Mungu, kuridhiwa. Wale waliofaulu ni wale siku ya kufa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ndio wanazuoni wakatuambia huku kufaulu katika Qur'ani hutajwa kwa sampuli mbili, ima kutatajwa kwa njia yenyewe ya wazi kama inna lilmuttaqina mafaza, Mwenyezi Mungu asema ulaika humul muflihun, atataja kwa jina la wazi kufanya wudhuh kwa kuwa mwenye kufanya hivi atafaulu. Na katika njia nyingine si lazima Mwenyezi Mungu akwambie ukifanya hivi utafaulu, Akikwambia mwenye kufanya hivi ataingia peponi, kule kusema utaingia peponi pia ni kufaulu. Si lazima kuambia utafaulu, hata akisema utaingia peponi pia umefaulu. Kwa hivyo ndia za kufaulu ni nyingi na hatuwezi kuzieleza zote, lakini kwanza kabisa tuangalie shortcut. Kuna kitu kimoja tu ambacho kwamba wewe ukikizengea kitu kama hiko ukawa nacho, basi zile falaha zote utazipata wewe. Nao ni kuwa na takwa, ni mtu kumhofu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akamcha Mola wake. Yoyote mwenye kuwa na takwa Allah, basi ndio ameingia katika makawanda ya kufaulu. Kwa hivyo takwa Allahi hiya alfawzu walfalah walnajah, kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kufaulu kama tulivyosomewa Qur'ani. Mwenyezi Mungu akasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio waliofaulu, ndio walionali saada, ndio waliokubalika, ndio walioridhiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndia fupi, wewe ukitaka shortcut ya kufaulu ni kuibuni uchaji Mungu. Ukisha kuwa na uchaji Mungu, basi umefaulu kila kitu chako. Na Mwenyezi Mungu akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Umefaulu kwenye riziki, umefaulu kuokoka katika shida, umefaulu kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, kupata radhi, umefaulu katika ibada zako, umefaulu katika maisha yako, yani kila kitu chako wewe umefaulu kwa ajili ya kupata takwa peke yake. Lakini hiyo takwa huwezi kuipata hivi hivi mpaka upitie mawimbi, upitie njia tofauti, ndio uibuni ile takwa, ndio uwe nayo. Sasa hizo ndia utakazozifuata za wewe kukupatia uchaji Mungu ndio ndia za kufaulu. Zile ndia zake ukisha kuzipata, basi ndio ndia za wewe kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanazuoni wakatuambia dawai taqwa, zipelekeo za mtu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza kabisa ni tarkul maasi wa mulazamatu taati, ni kuwata kila sampuli ya maasia, kainan saghiratan au kabira, liwe ni dogo liwe ni kubwa, usidharau. Madamu ni maasia, wata, jilazimishe kuwata yale maasia. Ukisha kuyawata yale maasia, kisha ujilazimu kushika taat, kushika mambo ya kheri, mambo ya ibada, mambo ya kumkubali, ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisha kushika mambo haya, basi wewe utakuwa ni katika wenye kufaulu. Ndio hapa tukakumbuka ile maneno ya al-Imam Ali ibn al-Husayn, Imam Ali Zainul Abidin, alipokuwa akiwapatia faida wanafunzi wake, akiwaambia kwa kuwa inna Allaha khabbaa thalathan fi thalathin, Mwenyezi Mungu ana mambo matatu ameyaficha ndani ya matatu. Yani Mwenyezi Mungu ana mambo yake matatu hakuyaweka wazi, ameyafita ndani ya matatu. Asema fala tahtakiru minha shay'an, kwa hivyo hayo matatu usiyadharau kabisa, kwa sababu zimefikwa ndani ya mambo matatu. Akasema inna Allaha khabbaa ridhahu fi taatihi, Mwenyezi Mungu amefita radhi zake katika twaa yake, yaani hii radhi hakuiweka wazi, ameificha ndani ya twaa. Wala usiseme fulani aliswali akaridhiwa na mimi nikishika swala tu nitaridhiwa. La, pengine wewe radhi zako haziko kwenye swala, radhi za Mola wako ziko kwenye jambo lingine, lile ulilodharau, lile uliloliwata, lile ulilolipuza, lile ndio pengine ndio sababu ya wewe kuridhiwa. Na wewe umelidharau, umeona ni dogo, ukalitupa kabisa, kumbe pale ndo kuna radhi. Kama ule mtu mara nyingine anapodharau kitu, kumbe ile dawa yake iko ndani ya kile kitu. Kama ule mmoja alipita ndiani akamwona mdudu wa makamasi, ule mdudu ambao wa makamasi, alipomuona sijui huitwa nani jina lake, ha? Dongo, dongo, aitwa dongo. Mdudu kama huyu alipomuona bwana, alipomuona huyu mdudu kwa zile dharau akampiga teke, akasema Mwenyezi Mungu naye muumba vitu zingine zichafu hazina maana kwa duniani. Akampiga teke yule mdudu, basi akasahau kwamba yeye kuna siku alimpiga teke yule mdudu. Mwenyezi Mungu akataka kumuonesha kwa kuwa kila alichokiumba ana hikma nacho. Baada ya muda yule bwana akaenda akaungulika, akaumia. Alipoumia ikawa lile jeraha lake halipoi, amemaliza madaktari, amemaliza kila namna ya tiba, lile jeraha halipoi. Ameteseka miaka mingi. Baadaye ndo aje kupambana na mzee mmoja mcha Mungu, amwambia, mwanangu, ili jeraha lako litapoa, lakini mpaka upate yale makamasi ya lile dongo lile, ule mdudu, upate yale makamasi yake upake, ndio litapoa ile jeraha lako. Sasa mwate anze kuteseka kuzingia yule mdudu, sikulesa alimpiga teke, mwate anze kuteseka sasa kumzingia yule mdudu ili apate kupaka katika ile nini jeraha lake lipate kupoa, sababu amedharau. Ule mmoja ameketi chini ya mkunazi, amenyoa kipara chake uzuri, amechoka taabani, ameona ule mkunazi una kivuli kizuri, akaanza kupumzika pale chini ya mkunazi. Lakini katika kupumzika kwake hakujua kwamba ile ni neema, kule kuketi pale ni neema, atakamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Akaanza kumkufuru Mwenyezi Mungu na kumkosoa, akasema Mwenyezi Mungu naye wakati mwingine huumba vitu bila mpangilio, zikunazi zidogo amekwenda kuziweka juu, haya mayungu makubwa amekwenda kuweka chini, ambapo kwamba haya mayungu alikuwa afanyike juu kwa sababu ni makubwa yatukuze, hizi kunazi zidogo ziweke chini. Mtu ateseke, arushe magongo majiwe, kumbe uongozi kunazi kama hizi. Basi yule bwana baada ya kuzungumza maneno akaona shazungumza, akalala, akapata usingizi wake akalala. Alipolala Mwenyezi Mungu akajalia ukaja upepo, zile kunazi zikatikisika, moja ikampiga kichwa, na yeye amenyoa kipara kile kikampiga kichwa, ile kunazi moja ikapasuka pande mbili. Akashtuka yule bwana, usingizi wote ukakatika. Akiangalia kumbe kunazi, akasema alhamdulillah, ingelikuwa lile yungu, ingekuwa mimi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa angalia, amemkosoa nani? Amemkosoa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuonesha faida ya yeye kuumba, faida ya kuweka vitu. Kwa hivyo na sisi wakati mwingine tunadharau toa mambo mengine madogo tunadharau. Ndio ukaona Mtume mara nyingi atumia maneno haya, la tahtakiran min almarufi shay'a, usidharau katika mambo mazuri, hata kama ni jambo lolote, jambo dogo tu usidharau. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, hata kama utakutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha, kucheka tu, wewe umecheka tu, Miftahul janna, tabassumuka miftahul janna, kule kuteka umeifungua pepo yako. Wewe umecheka tu, lakini umefungua nini? Umefungua pepo, umefungua radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kuona mara nyingi Mtume hataki tudharau lolote. Yule mwanamke amefanya maasi ya kufanya, Mtume asema kuna mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya nani? Ya paka. Ameingia motoni kwa sababu ya paka tu, na yule mwingine ameingia peponi kwa sababu ya mbwa. Na hawa wanawake wawili walikuwa tofauti. Huyo aliingia motoni kwa sababu ya paka alikuwa ni mwanamke abida, mwenye kufanya ibada, khadhia, mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Ibada zake zote zikawa ni habaan manthura kwa sababu ya husnul khatima aliyoikosa, ikawa mwisho wake ni kumtesa paka. Na al-a'malu bikhawatimiha, amali ni ule mwisho wako wewe, ikawa mwisho wake ni kumtesa paka. Akamtukua paka akamfungia ndani ya chumba, paka kama ule ikawa hampi chakula, hampi maji, paka akadhalilika na kiu na njaa mpaka akafa, wala hakumfungulia kutoka nje kwenda kuzilia chakula. Paka ule akahasirika, akamaliza uhai wake kiudhalilifu, kinjaa, akafariki. Mwanamke hata hakujali, na yeye hufanya ibada zote. Aliona kwa kuwa radhi ziko kwenye nini, swala zake, kufunga kwake, kwenda hija kwake, kumbe radhi za Mola wake alikuwa ziko kwa yule hayawani. Vipi atamwangalia yule hayawani? Radhi zake zilikuwa pale, akazikosa. Mwanamke kama huyu mwingine akafanya machafu yote, lakini siku moja apita mahala na kiu, akaona kisima, akatukua kiatu chake, ikawa huvuta yale maji akinwa, na pale akamwona mbwa anauramba ule mtanga wa maji, ana kiu, hawezi kukatika yale maji, lakini anauramba ule mtanga kwa sababu kuna maji maji kwa ile kiu. Akajua kwa kuwa huyu mbwa pia na yeye ana kiu, basi alimtekea maji akampa yule mbwa mpaka akamaliza kiu yake. Na mwanamke ni mchafu, mwanamke mbaya, mwanamke anajulikana katika mtaa, si mwanamke mzuri. Lakini baada ya kufanya lile tendo zuri, akaenda mbele, akaenda akapata mauti, ikawa ndio husnul khatima yake. Kumbe radhi za Mola wake ziko wapi? Ziko kwa yule hayawani. Amefanya machafu yote, lakini hakudharau, ni lema lile, ni zuri, akafaulu. Kwa hivyo Imamu Hussein akasema, inna Allaha khabbaa ridahu fi taatihi, Mwenyezi Mungu amefita radhi zake katika taa. Kisha akasema, wa inna Allaha khabbaa sukhtahu fi ma'siyatihi, Mwenyezi Mungu amefita hasira zake ndani ya maasiya. Huwezi kujua ni maasia gani utayafanya ikawa ndio sababu yako wewe ya kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu, kuikosa radhi. Pengine unaweza kuona labda mimi nikifanya yale maasi makubwa ndio Mungu atanikasirikia, lakini nimefanya hili dogo tu, nimesengenya tu, nimekula kitu kidogo tu cha mtu, wewe utaona ni dogo, kumbe lile ndio litakusababisha wewe kupata hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, fala tahtakiru min almasiyati shay'a. Imam Hussein akawaambia, Imam Ali Zainul Abidin akawaambia wanafunzi wake, msidharau katika maasia hata kama ni jambo dogo, useme hili ni dogo, la, kwa sababu inna min mughfari nari min mustasghari shar, hakika moto mkubwa watokana na tende zile ndogo ndogo, zile tende zinazoruka zile ndio husababisha mahala kuungua, kasababisha mahala kupatikana moto mkubwa. Sababu ni zile tende ndogo ndogo unazozidharau. Kwa hivyo mtu asidharau maasi, madamu jambo la kumkasirisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amelikataza jambo kama lile, liwache, ndio utaketi kwenye radhi za Mwenyezi Mungu na utaepukana na hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kisha Imam Ali Zainul Abidin akasema.
Mwenyezi Mungu amemficha walii wake katika hawa waja wake. Kwa hivyo, fala tahtakiru minhum ahada, usimdharau yoyote katika wao, usimwone mtu yoyote ukamdharau, kwa sababu Mungu mawalii amewafita, hawana alama. Si kwa kuwa mtu akivaa joho na kilemba ndo shakuwa walii, au mtu ikiwa amevaa kikoi tuna shati tembea, au pengine ukamwona mtu mwandazimu ukamdharau ukaona ni mwandazimu tu. Kuna watu wengine wamejifanya wandazimu kufita zile siri zao baina ya wao na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kina Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni yoyote anayemuona humhukumia ni mwandazimu. Hata wale watu wake Ahlu Qarni walipokuja Madina wakakutana na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar alibashiriwa na Mtume yeye na Sayyidina Ali, kwa kuwa katika zama zenu kutakuja mtu aitwa Uwaisul Qarni. Mtu kama huyo mkimuona, basi mwambieni awaombe dua na awatakie istighfari kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyo ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mtume awapatia bishara nani? Masahaba. Na inasemekana Uwesu alikuwepo kutoka wakati wa Mtume, lakini hakuwahi kumwona nani? Kumwona Mtume. Yeye ni katika wale watu waliokuwa zama za Mtume, lakini wakawa tabiina ni yeye. Yaani yeye alikuwepo wakati wa Mtume, lakini hakubahatika kuja Madina kukutana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akawatia kina Sayyidina Umar salamu na Sayyidina Ali, kwa kuwa kuna mtu ampenda Mwenyezi Mungu na atupenda sisi. Mtu huyo mkikutana naye, basi mwambieni aombe dua, huyo ni mtu mkubwa sana. Sayyidina Umar ikawa hili neno ameliweka katika roho yake. Siku hiyo wamekuja wafdu kutoka Yemen, akaanza wale watu walipokuja, walipoingia Madina, walimwona mtu amelala chini na fimbo yake kwenye mtanga pale, lakini hawakumuuliza, wakaona labda pengine huyo ni mtu majidhubi, ni mtu akili yake iko haiko, wakamdharau. Kumbe ndo Sayyidina Umar huyo. Wao wakienda mpaka Madina ndani, walipofika wakauliza, aina Amirul Mu'minin, yuko wapi Amirul Mu'minin? Wakaambiwa Amirul Mu'minina mumemwacha huko mlipotoka, hamkumwona mtu ndiani huko ana fimbo amelala ndiani huko, hamkumwona? Akaambia tumeonana. Yule ndo Amirul Mu'minin. Akaambia huyo ndo Amirul Mu'minin wetu, huyo ndo Sayyidina Umar. Wakarudi mbio kwenda kumtaka radhi na kumwomba msamaha. Wakirudi kumbe Sayyidina Umar usingizi umemshinda, imbidi ajipumzishe. Sayyidina Umar alikuwa kana la yanamu lailan wala nahara, alikuwa halali usiku wala mchana. Na akiulizwa kwa nini hulali, akisema nikilala mchana nitapoteza haki za raia, nikilala usiku nitapoteza haki za Mwenyezi Mungu. Sasa fakana naumuhu khafakana, ikawa usingizi wake ni usingizi wa kugutuka, baina al-adhan wal iqama, anakuja msikitini kusubiri swala, ndio baadaye kidogo anajipumzisha Sayyidina Umar, ndio anavuta usingizi kidogo, au sengine kwa usingizi umemshinda kabisa, alale njiani kidogo apate nishati, kisha inuke endelee na nini. Na ukisoma katika tarehe za Sayyidina Umar utaona usiku alipambana na mambo mengi. Kuna darasa la kumweleza Sayyidina Umar mambo aliyopambana nayo usiku tu, yaani kuna mambo alikutana nayo usiku tu, yatosha ni darasa hilo la Sayyidina Umar. Lakini Sayyidina Umar alipokuwa amepumzika, wale mabwana wakarudi kumtaka radhi, wakamwambia anta amirul mu'minin? Akamwambia naam. Akamwambia basi sisi kwanza tukuomba msamaha, tunataka radhi. Akaambia wewe ni mtu mkubwa sana, kwa nini walala hapa? Tupe ruhusa sisi tukutengezee Tengezea kwa gharama zetu. Sayyidina Umar akaambia, ama tardha an takuna lahum dunya wa lana akhira? Akamwambia, kwani hamkuridhika kwa kuwa dunia ni yao, yetu ni akhira? Haya maneno Sayyidina Umar ameyapokea kwa Mtume. Siku moja yeye pia wakati wa Mtume alikuja kumtembelea Mtume wakati wa dhuhuri. Alipokuja akamkuta Mtume amelala chini, nama ala hasir, amelala chini ya mkeka ule karara ile ya mtende, amelala mpaka Mtume akinuka huku kwenye mbavu zake kumetoka alama. Sayyidina Umar akasikitika kumwona Mtume namna ile, akamwambia Rasulullah, wewe walala chini, wewe ndio imamu al-anbiya wal mursalina, wewe ndio afdalul khalqi, wewe ndio kadhaa, kwa nini walala chini ya Rasulullah? Wata tukutengezee mahali pazuri pa kulala. Mtume akamwambia Umar, ama tardha an takuna lahum dunya wa lana akhira, huridhiki kwa yao ni dunia, yetu ni akhira? Basi na yeye akaipokea siku hiyo. Na yeye alipotokewa na hawa wafdu Yaman walipomwambia, na yeye pia akawajibu maneno haya haya, akaambia yetu ni akhira, yao ni dunia. Ndio pale pale Sayyidina Umar akafurahi sana kuona watu kutoka Yemen sehemu za Karni, akawaambia antum ahlu Karni? Akaambia naam. Afikum Uwaisul Karni, je, kati yenu kuna mtu aitwa Uwais? Wale wakamwambia ndio, yuko Uwais, ni mtu ambaye kwamba tumekuja naye katika msafara, ametufuata yeye, hatukuwa naye lakini yeye mwenyewe ametufuata, lakini tulipofika njiani amefuata shughuli zake. Sasa ni mtu sengine ziko sengine haziko, mweza kunionyesha alibakia mahala gani? Akaambia ndiyo. Sayyidina Umar akatumanisha Sayyidina Ali aitwe, akaitwa Sayyidina Ali kwa sababu ile wasia ilitolewa na nani? Na Sayyidina Ali. Akamwita Sayyidina Ali akamwambia twende. Wakatoka na Sayyidina Ali akaenda zao mpaka kwa Uwaisul Karni. Walipofika kwa mbali, wale wakamwambia Uwais ndio kule uswali kule. Kumbe Uwais yuko chini ya mti anaswali. Uwais aliposikia zishindo za watu wanakuja, akavunda swala akajifanya ula majani. Ile swala akaivunda akajifanya ula majani yale mti, akajifanya mwendazimu. Sayyidina Umar akiwa alikuwa washamuona kutoka kitambo uswali, na wao walijua habari yake kwa Mtume. Walipokwenda wakamuuliza, wewe ndio Uwaisul Karni? Uwaisul Karni akasema la, mimi ni Abdullah. Mimi ni nani? Ni Abdullah, mimi si Uwaisul Karni. Sayyidina Umar akamwambia, hilo ndio jina lako ulikuwa na mamako? Akaambia mamako aliniita Uwais, lakini mimi nimependa Abdullah. Akaambia basi sisi tumetumwa kwako. Akaambia marhaba. Akaambia lao sivyo wewe waliowatuma, hata hakuuliza nani. Akaambia lao sivyo wewe waliowatuma, hamjeliniona, na leo mmeniona, ndio hamtoniona tena. Lao sivyo wewe waliowatuma, hamjeliniona, na leo mmeniona, baada leo hamtoniona tena. Sayyidina Umar akasikitika sana, akajua huyu ni mtu mkubwa. Akaambia basi tuombe dua. Akaambia lao si ule waadhi wa Mtume alioagiza kuja kuomba dua, basi mimi ningekuwa leo sina nafasi hiyo, lakini nitaombea. Akaanza kuombea dua, akawatakia istighfari, wakaketi na yeye wakafaidika, kisha wakaomba ruhusa. Lakini Sayyidina Umar akataradhilia, akamwambia Uwais, twakuomba uje uishi na sisi Madina, tutakujengea mahala pazuri, utaketi mahala pazuri, wewe ni mtu mkubwa, hustahiki kuketi mahala kama hapa. Uwais akamwambia hayo hayakunileta duniani, hayo unayosema wewe hayakunileta duniani. Akaambia mimi nawapa ruhusa. Basi katika riwaya tuambiwa hawakumwona tena Uwais mpaka alimuona ni Sayyidina Ali, tena akimwona ashakufa ndio alomswalia.
Alikuwa ndani ya vita vyake, alikuwa katika kundi lake, amefariki, yeye ndio kwanza mwenye kumswalia. Huyo ndo nani? Uwais al-Qarni. Watu wakubwa, lakini walijifanya wandazimu. Kwa kama usimdharau mtu, waweza kumdharau mtu kumbe ni mtu mkubwa. Waweza ukaona wale uliowaona wewe ndio wakubwa, kumbe kwa Mwenyezi Mungu wale ni wadogo, lakini yule ambaye kwamba unamdharau yeye ndio mkubwa. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Utamdhania mtu ni duni, lakini mtu yule kwa Mwenyezi Mungu ni mtu mkubwa. Au utaliona jambo ni dogo, maana wengine kuambia ule uswalisha kwa kul huwallahu tu, ana sura nyingine. Wewe leo ungejua faida ya kul huwallahu ungesema. Yuko sahaba amekufa Madina na Mtume yuko kwenye jihadi, amesimamishiwa jihadi, Mtume ameambiwa lazima asimamishe vita, amswalie huyo sahaba yuko Madina, salatu maiti alghaib. Sahaba amekufa Madina, lakini Mtume asimamishiwa jihadi, aambiwa lazima usimamishe umswalie. Malaika washateremka, washapiga swafu, wasubiri wewe Muhammad, wasubiri wewe nani? Muhammad umswalie. Mtume akasimamisha jihadi, akamswalia yule sahaba. Baada ya kumswalia, masahaba akauliza, Rasulullah, huyu bwana ana amali gani mpaka tukasimamishiwa jihadi na malaika wakateremka karibu safu tatu kumswalia yeye? Akasema huyo alikuwa ana muamala na kul huwallahu, yeye na Mola wake. Alikuwa kila akimaliza akiswali, akisoma sura yote, mwisho atasoma kul huwallahu. Mpaka siku moja ilipelekewa mjadala kwa Mtume, ya Rasulullah, huyu fulani kila akisoma mwisho soma kul huwallahu, akisoma sura yote mwisho soma kul huwallahu. Vipi sisi hatuja kuona ukifanya mambo haya Rasulullah? Mtume akamwambia, mwiteni mumuulize. Akaitwa akaulizwa, wewe mbona kila ukisoma soma kul huwallahu mwisho umetoa wapi? Akamwambia Mtume, inni uhibbuha, mimi basi tunaipenda tu mahaba yangu, kwa kuwa kila nikisoma mwisho lazima usome kul huwallahu, ni mahaba yangu. Basi pale pale Mwenyezi Mtume akasema, basi na Mwenyezi Mungu na Mtume pia anakupenda, na Mwenyezi Mungu na Mtume pia wanakupenda, kwa sababu ukipenda kul huwallahu umempenda nani? Umempenda Mwenyezi Mungu. Ile ndio Suratul Ikhlas, ile ndio sura ukisoma Mwenyezi Mungu kuzidishia ikhlasi ndani ya moyo wako. Na ndio Mtume katika desturi zake alikuwa hamswalii mtu mwenye deni kabisa. Moja katika khasaisi zake alikuwa hamswalii. Sisi tuweza kumswalia mwenye deni, lakini Mtume alikuwa haruhusiwi kumswalia mtu mwenye deni. Mara nyingi ilikuwa zikija jeneza, Mtume akiuliza, je, ana deni? Akiambiwa ndiyo, akisema nani atamlipia? Akitoka mtu kumlipia, Mtume mswalia. Akiwa hakuna mtu aliyomlipia, Mtume kama yeye anacho humlipia yeye. Mtume kama mtu ana deni na anacho, hutoa yeye akamlipia, na kama hana huuliza nani atamlipia ndugu yenu deni. Ukinyamaziwa, basi Mtume mwambia sallu ala akhikum, mswalieni ndugu yenu. Kisha Mtume uketi kando akasubiri jeneza kwenda kuzika, kwa sababu Mtume akikuswalia wewe ni moja kwa moja mpaka peponi. Sasa utakwenda vipi peponi na wewe una dhima ya mtu? Huwezi. Lazima kwanza urejeshe dhima ndio uende wapi? Uende peponi. Na mtu akifanya deni, waambiwa ule maiti hufungwa pingu na malaika mpaka ile deni lake lilipwe ama litukuliwe ile dhima na mtu, ndio zile pingu fanya nini? Hufunguka. Mtume siku hiyo alipomuulizia yule sahaba, je, ana deni humo? Akaambiwa ndio. Nani atamlipia? Kila mmoja kimya, na Mtume alikuwa hana. Akamwambia basi mswalieni ndugu yenu. Mtume akahuyo kutoka wenda zake nje. Alipofika mlangoni, mara kaonekana Mtume amerudi mbio kiblani, amerudi amekuja kumswalia.
Amekataa, kisha mara onekana amerudi kuja kumswalia. Masahaba akashangaa, Mtume hamswalii mwenye deni, vipi leo amerudi kuja kumswalia huyu? Ilipomalizika swala, jeneza likienda kushindikizwa kuzikwa. Baada ya mazishi, masahaba wanamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wewe humswalii mwenye deni, ilikuwaje huyu ukamswalia? Ulitoka kisha ukarudi? Mtume akasema ilikuwa ana deni na mimi wasiswalii mwenye deni, lakini nilipofika mlangoni atani Jibril alayhi salatu wassalam, amenijilia Jibril, waqala li, akaniambia sallu alayhi, salli alayhi, mswalie. Ni amri sasa, inna Allaha yaamuruka an tusalli alayhi, Mwenyezi Mungu akuamrisha umswalie. Ni amri sasa toka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Amri ikija kwa Mtume hakuna pingamizi. Mtume akamswalia. Baada ya kumswalia yule bwana, Mtume akamuuliza Jibril, vipi? Akaambia Mwenyezi Mungu ametukua yeye dhima ya deni lake. Kwa nini? Akaambia huyu bwana halali mpaka asome Suratul Ikhlas mara 1000 kila siku. Ilikuwa halali mpaka asome Suratul Ikhlas, qul huwallahu, mara 1000 kila siku anasoma kabla hajalala. Mwenyezi Mungu ametupa yeye dhima madeni yake. Wale usema utakwenda kukopesha kisha utasoma qul huwallahu, sema kukopa madeni kisha ukasema mimi nitasoma Suratul Ikhlas, Mungu atachukua dhima ule radhi zake amepata pale. Wewe wajua radhi zako utapata wapi? Kwa hivyo usitegemee, madamu umekopesha na Mungu amekupa uwezo, lipa. Usingojee kesho kwenda kuteseka katika nini, katika safari yako ya kwenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume asema mbora wenu ni yule ambaye kwamba ni mzuri kwa kulipa, inna khiyarakum ahsanukum qadaa. Mtume asema wabora wenu ni wale ambao kwamba ni wazuri katika kulipa kwao, yaani kama vile alivyokopesha kwa furaha na kulipa pia na kulipa kwa furaha. Halipi kwa kuteta, halipi kwa sababu mpaka ashikwe apelekwe polisi, apelekwe kwa mzee wa mtaa, apelekwe kwenye mahakama, ndio sasa anza kuzenga deni la watu. La, kulipa kwa uzuri kama alivyokopesha. Kwa hiyo Imam Ali Zainul Abidin ametupa mafunzo makubwa hapa ya kuonesha kwa mtu akitaka kuwa mchaji Mungu asidharau toa yoyote, usidharau maasi yoyote kuyawacha. Kila maasi yawache, sema hii ni ndogo, hata kama ndogo wacha. Na pia usidharau mtu yoyote awe atakavyokuwa, kwa sababu hapa tunakumbuka wakati mmoja kuna barobaro alikuwa ataka kuoa. Sasa ule barobaro ikawa ametanganyikiwa, wengine wamwambia shekhe, wewe unajua kuoa? Kuoa shekhe ni mzigo, ni kubeba mzigo, lazima umwangalie mtu nyumba, umwangalie kula, umwangalie, utayaweza hayo? Ndio kuna barobaro wengine utishana. Sasa kuna wengine awambia bwana, oa bwana. Mwenyezi Mungu asema in takunu fuqaraa yughnikum Allah min fadlihi, ukiwa fakiri Mungu atakupa, atakufungulia milango yake ya kheri. Usiogope bwana, wengi wameoa Mungu amewafungulia. Basi kwa wengine waambia oa, wengine waambia usioe. Sasa yule bwana ikawa amechanganyikiwa, amekuwa hajui afanye nini. Akasema basi mimi kesho asubuhi nitaketi hapa, ule atakayetokea wa kwanza nitamshauri, akiniambia oa mimi nitakwenda kuoa, sitomshauri tena mtu mwingine. Akiniambia usioe, basi mimi sitooa tena. Kwa bahati mzuri, katika kuketi kusubiri mtu atokee, akaona mtu mzima ametokeza upande ule, lakini mtu mzima hufanya mambo ya kitoto, yaani upeleka gari kwa kigongo, upeleka gari kwa nini? Shaona.
Mtoto ukichukua ile matairi ama kigongo fanya gari, na yeye huko uchukua kigongo fanya gari upeleke. Sasa kaja na kigongo chake ujifanya upeleka ile gari, peleka, akifika pale yule bwana akamwambia bwana, afu bwana, akasema la haula wala quwwata illa billah, mimi nimesema kuweka nadhiri kwamba atakayetokea hapa nitamshauri, na aliyotokea ni huyu. Sasa itabidi na huu mwandazimu, itabidi muulize hivyo hivyo. Akamwambia bwana, kidogo, afu bwana, nataka kuuliza swali. Yule akamwambia basi ngojea ni parking gari yangu pale, kisha tutakuja kuzungumza. Sasa akachukua kile kigongo akarudisha nyuma reverse, akaingia kule, akaenda akapaki gari yake kwenye mti kule, akaweka kigongo chake, akaambia niambie haraka haraka, mimi nitakwenda zangu, sisi tuna na time gari yetu. Akaambia bana, mimi nataka kuoa, sasa sijui nioe ama sioe, wanipa ushauri gani? Yule bwana kuzungumza maneno mengi, alimwambia laka alaika la laka wala alaika, basi laka alaika la laka wala alaika. Akaambia oa, yani hiyo maanake oa, hiyo maanake ni kuoa, lakini katika kuoa kuna wanawake wangapi? Wanawake watatu. Kwa hivyo utaangalia mwenyewe. Kuna mwanamke laka, kwa kweli usahali na ni kheri kwako wewe, na kuna mwanamke alaika, muoe lakini ujue kwako ni mzigo. Na kuna mwanamke ambaye kwamba ni lalaka wala alaika, hana usahali hana uzito, yuko kati na kati. Sasa mwenyewe ndakaangalia utaoa yupi basi, lakini hakumtafsiria yeye, alimwambia laka alaika la laka wala alaika, kahajui maana yake nini. Ikabidi ile akatafuta wanazuoni kutafsiriwa hili. Alipokwenda kwa mwanachuoni mmoja, yule mwanachuoni akamwambia, aliyokuambia maneno hayo si mwandazimu, wewe ni mwanachuoni na ni mtu mkubwa sana, na amekupa ushauri mzuri sana. Na hiyo shauri gani? Amekwambia laka, ukitaka kuoa angalia mwanamke mwenye usahali, manake angalia bikra uoe, angalia mwanamke msichana hajaolewa hajazaa, ufanye nini? Umuoe. Kweli katika kuoa itakuwa ni gharama mahari, lakini ukisha kumuoa kwako ni sahali. Akamwambia kisha kuna mwanamke ni alaika, utamuoa rahisi, utamuoa kwa 20,000, kwa 10,000, lakini alaika, ujue mzigo wote waliokushukia wewe. Mwanamke ana watoto 6, mwanamke ana watoto 5, mwanamke ana watoto 4, na wewe kwenda kumuoa mwanamke, madamu umependa mti na matunda lazima uyapende, basi itakuwa mzigo wote ni wako ule, hata kama na baba yao. Tena na kingine werevu ukwambia bwana, watoto baba yao hawaangalii kabisa, wamewatupa hao watoto maskini kama mayatima tu hao. Kumbe maskini hulipiwa kila kitu. Yuko mmoja aliambiwa hivyo hivyo, akifungua kitrua akaona risiti zote za skuli za madarasa, akaona kila kitu, shakaambiwa tu watoto hawaangalii. Kwa hivyo ikabidi ule mzigo uwe ni wake. Lakini alipojua ule mzigo aliutua ule mzigo. Kwa hivyo umeridhika, oa, lakini ujue mzigo ni wako. Kisha kuna mwingine la laka wala alaika, hana usahali hana uzito, ni mwanamke ambaye kwamba umemuoa, yani ashaolewa, si bikra, lakini hana watoto wengi, ikizidi ana mtoto mmoja au hana watoto kabisa, lakini aliolewa akawachwa, basi yule kwako ni kati na kati. Sasa wewe mwenyewe utaangalia, utajijua mwenyewe mfuko wako. Basi yule bwana ikabidi aende kaoe. Ushauri uliotoka ni kwa kuoa, lakini wenye kuolewa ni hawa watatu. Angalia utaoa vipi basi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا
Endelea kueleza asbabu lfauz walfalah walnajah. Kasema kwa kuwa msingi mkubwa ni mtu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kupata falaha yote kwa Mwenyezi Mungu. Na tukasema kwa kuwa huku kumcha Mwenyezi Mungu mpaka uzijue asbabu zake, ndia zake au zipelekeo zake, ambapo kwamba tukasema ya kwanza ni tarkul maasi wa mulazamatu taat, ni mtu kuacha maasia na kujilazimu na mambo ya kheri. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kila sampuli za kheri, hapo ndio mtanali nini saada, ndio mtafaulu. Ndio tuona hata swala watu wakiitwa kuswali waambiwa hayya ala alfalah, ndio ni mfaulu. Yani kwa sababu huku kwenye kheri ndio kufaulu kufanya amali njema. Kisha jambo la pili ni dawamu listiqama, ni mtu kudumu na istiqama, yani msimamo wako usimame kwenye haki hivyo hivyo, usichoke mpaka urudi kwa Mola wako. Na istikama ndio imewaangusha watu wengi. Utapata wanazuoni wakubwa wakubwa walipovunda istikama zao walianguka. Utapata maubadhi, watu walikifanya ibada kubwa kubwa, walipovunda istikama zao waliporomoka, zile ibada zao zote zilifutwa. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama istikama. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaka, la watu wataketi sawa katika tarika ya Mwenyezi Mungu, ukawa hubabaishi na pesa, hubabaishi na dunia, hubabaishi na wanawake, hubabaishi na jambo lolote, ikawa wewe wamwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu asema utaiona baraka atakayokupatia katika maisha yako. Ndio hiyo la asqainahum ma'an ghadaka. Ini ghadaka, wanazuoni wasema ni maji yenye baraka, yaani ile mvua ya baraka itakushukia wewe. Mvua huteremka ni nyingi, kuna mvua ya hasara, kuna mvua isiyokuwa na manufaa, lakini kuna na mvua yenye baraka. Kwa hivyo ile yenye baraka itakuwekea wewe kwa sababu ya ile istikama yako. Yule mmoja akasema, Sayyid Abdul Qadir Jilani akasema, min a'dhami al-karama dawamu al-istiqama, katika karama kubwa wewe utapewa ukiwa mchaji Mungu ni kule kudumu na istikama yako, kule kwa kila siku waswali, kila siku wewe, kila mwezi wa Ramadhani hufunga, kila Jumatatu na Hamisi huwati somo zako, kila ukipata mapeni wasaidia maskini, yani huwati ile misimamo yako ya kheri, basi wewe ile baraka yote itakuelekea wewe. Kule kudumu ndio karama kubwa. Ndio hapa kuna mmoja alisikia kwa kuwa kuna walii mkubwa aitwa Abdul Qadir Jilani, akasema lazima niende kamuone. Wakati uko hai Abdul Qadir Jilani, yule bwana akasema lazima mimi niende kamuone, nipate kumuona. Lazima huyu walii atakuwa na makarama, ana mambo anayofanya si ya kawaida. Na sisi huwa sana tuona mawalii mpaka mtu labda atembee juu ya maji au atembee juu ya anga ndio atakuwa walii. Mtu ikiwa uswali tu kawaida, uende zake nyumbani, kurudi si walii yule. Sisi wana mawalii mpaka mtu afanye mambo ya maajabu ndio walii. Basi bwana akasema mimi nitaka kwenda kuketi na Abdul Qadir Jilani, lazima atakuwa na mambo anayofanya si ya kawaida. Basi akaenda akaomba kwa Sayyid Abdul Qadir Jilani kuketi na yeye siku 40. Akasema mimi nimekuja kutabaruku kwako kiilmu siku 40 nikutumikie. Sayyid Abdul Jilani akamwambia sawa, ruhusa. Akaketi na yeye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku 40. Ilipomalizika akamwambia Sayyid Abdul Qadir Jilani, na kuomba ruhusa kwenda zangu. Akamwambia umetimiza 40 zako? Akamwambia ndio. Akamwambia ruhusa. Akamwambia lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Kitu gani? Akaambia mimi nimesikia watu wengi wakusifu huko nje, kwa wewe ni mtu mkubwa, wewe ni walii, Wewe ni mtu una makarama, lakini nimekuja kuketi na wewe sikuona karama yoyote, nimekuona ni mtu wa kawaida tu. Akamwambia, kwani unataka kuona karama gani wewe? Akamuuliza, kwa unataka kuona karama zipi? Akamwambia, mimi niliona labda pengine nitakuwa una mambo ya maajabu. Akamwambia, mimi nitakuuliza swala moja. Swala gani? Akamwambia, wewe kutoka hizo siku 40 uliokuja umeniona kupata swala faradhi kwa jamaa? Akaambia, sijakuona, sijawahi kuona, siku zote nakuona msikitini kwa jamaa. Umeniona kupata kusoma Qurani? Akaambia, kuona siku zote soma Qurani. Umeniona siku moja sikwenda madarasa kusomesha wanafunzi wangu? Akaambia, siku zote nimekuona wewe kusomesha. Umeniona kwa darasa zangu? Akaambia, sijawahi kuona kwa darasa. Sunna ushaikuona nimeta sunna yoyote, dhuha ama swala nyingine yote, au ushaniona kwa somo yote ya sunna? Akaambia, sijawahi, zote kuona ufanya. Akaambia, sasa nataka karama gani tena zaidi hizo? Akaambia, karama ni istikama, ule kwa wadumu na mambo yako ya kheri yatosha kwa nini? Ni karama. Kwa hivyo istikama ndio kitu kikubwa. Sisi mara nyingi twafeli katika kudumisha mambo yetu ya kheri, yaani twachoka njiani, na pale wakati wa kuchoka ndio kuna husnul khatima. Mara nyingi pale tuchokapo, pale ndio kuna husnul khatima. Tuseme kama mfano Nabii Yunus, eh? Nabii Yunus amewalingania watu wake siku zote. Sasa wakaa kila akiwalingania wale watu wake hawamwamini. Sasa ile kesho ibakia kesho, wale watu wake ndio watamwamini. Leo akavundika moyo akasema atakimbia nende zangu, kesho watu wake watamwamini. Leo akavundika moyo akasema hata niondoke ule mji, hawa watu hapa hawana kheri, mimi walingania siku zote hawataki kuamini, hata niondoke, sije laana ya Mungu ikanishukia mimi. Akaamua, akaona jahazi lapita, akaomba kuingia, wale wakaenda zake. Alipoingia kule jahazi likienda likapata matatizo, ikalazima kutukue mtu. Kila ukipigwa kura upatikano yeye, kila ukipigwa kura mara tatu upatikana yeye. Lakini watu wakimpata yeye hawataki kumteremsha, wakiona ule uso ni uso wa mtu mzuri, uso wa mtu mwema, uso wa mtume, wakawa hawataki kumteremsha. Lakini mwisho Nabii Yunus alijiteremsha mwenyewe, alisema takuwaje kura imepata mimi mara tatu kisha msinishushe, basi nashuka mwenyewe. Ndio akashuka mwenyewe Nabii Yunus. Ile kushuka, Mwenyezi Mungu akamleta samaki kumhifadhi. Ule samaki hakuja kumla, ameletwa kumhifadhi mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipomchukua yule samaki akamrudisha kule kule alipotoka. Yule samaki baada ya siku 40 alimtema kule Nainawa alipotoka nani? Nabii Yunus. Mwenyezi Mungu akamwambia, ufanye haraka Yunus. Akamwambia, hawa watu wako walikuwa wako tayari kuamini, ile siku uliokimbia wewe watu wako wamekuzengea, walikuwa wako tayari kukuamini. Na ndio waliporudi watu wake wakarudi wakamwomba msamaha, wakaamini na wakapewa maisha mazuri, wakaneemeshwa. Kwa sababu gani? Angalia mwisho tu walichoka, kumbe kule mwisho ndio kuna kabuli. Kwa hivyo binadamu hafai kuchoka, hata kama upata shida gani, wapata dhiki gani, usiwate jambo lako la kheri. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka yaqin, mwabudu Mola wako mpaka mauti yaje. Yakisha kufika basi ushafaulu wewe, usichoke. Fa idha faraghta fansab, umaliza anza tena. Umaliza kusoma hizbu Qur'ani, umehitimisha, anza tena mswafu mwingine. Umeswali sunna, siku nyingine swali tena. Umetoa, kesho toa tena. Yani usichoke. Fa idha faraghta fansab, ukifanya hivyo utafaulu. Na jambo la tatu ambalo ndio kubwa zaidi, sisi tukilishika tutafaulu, ni hubu ahli beiti nabii haqa, ni kuwapenda ahli beiti za mtume kikweli. Yani ahli beiti tuwapendeni kikweli. Tukiwapenda kikweli, basi tutafaulu. Tukiwapenda mdomoni tu, wakitupa migongo.
Akakubaliwa na wanazuoni wote kushinda watu wote katika umati Muhammad kama Sayyidina Abubakar. Ule kwamba Mashia humtukana usema Sayyidina Abubakar hafai, Sayyidina Abubakar kadhaa, basi ule ndio aliwapenda Ahlul Bait kushinda watu wote. Kisha wa pili Sayyidina Umar, wa pili nani? Sayyidina Umar ndo aliwapenda Ahlul Bait baada ya Sayyidina Abubakar kushinda watu wote. Tena wao wakawa mpaka watoto wao wanawadhalilisha. Yaani mtu mtoto wake anampatia pesa shilingi 20, Sayyidina Hassan na Hussein anampatia shilingi 40, anampatia mara mbili mbele ya watoto wake, mpaka wale watoto wa baba hawa wako mara mbili, sisi tuko mara moja. Akaambia nyinyi mna baba kushinda baba yao, mna babu kushinda babu yao, mna hababa kushinda hababa yao, mna mama kushinda mama yao. Basi wakiulizwa masala hayo kila watoto wakiulizwa hivyo huridhika wao wenyewe bila kutezwa. Ndio ukaona wamekwenda kulala karibu na Mtume, wamekufa wamekuwa karibu na nani? Na Mtume. Sione ni mtezo kuwekwa walesha wale wamempenda Mtume na ahli beiti zake, na wale ndio waliofaulu. Lakini mipango ya wale wenye kuutukia Uislamu wakaweka mipango hii, sisi tuwatukie hawa maswahaba, na kwamba wao ndio waliotufundisha kuwapenda ahlu beiti za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio kaambia hubu ahli beiti istikmalu din, kuwapenda ahlu beiti ndio kukamilisha dini. Na wewe usijinasibishe kwa kuwa ni ahli beiti kama si ahli beiti, kwa sababu wataka kutukuzwa, wataka kujifakhiri, na pengine si ahli beiti kama, au hata kama wewe mamako ni ahli beiti, babako si ahli beiti, bado hujawa ahli beiti. Sha ahli beiti ni yule alozaliwa na baba, yule alozaliwa na mama hajawa ahli beiti. Ahli beiti ni mamake, mamake ndo nani? Ndo ahli beiti. Wala useme basi mbona kina Fatima wazaliwa na kina Hasan na Hussein wazaliwa na Fatima? Sayyidina Ali pia ni Mtume, Sayyidina Ali ni damu ya Mtume. Kwa hivyo upande wote miwili wao warudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana alipotoka Mtume ndio alipotoka Sayyidina Ali. Kwa hivyo wale wamekubalika kwa sababu pande zote mbili watoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tukiwapenda hawa Ahlul Bait ndio tutafaulu na ndio tutafanikiwa, na ndio kitu kiliwafaulisha aimatul arba, wale wanazuoni wanne wakubwa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad. Hawa hawakufaulu kwa kuwa wana elimu sana, hawa walifaulu kwa sababu waliwapenda Ahlul Bait za Mtume. Mpaka mwenyewe Imam Shafi akatoa maneno kadhaa wa kadhaa akisema, ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi anzalahu min Allahi fi lqurani anzalahu yakfikum min alqadri alazim annahu man lam yusalli alaykum la salata lahu. Imam Shafi asema, enyi ahli beiti za Mtume, sisi kuwapenda nyinyi kwetu ni faradhi, tena iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume, kul, waambie hawa watu wako, la as'alukum ajran illa almawaddata, la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, hatutaki ujira kwa umati Muhammad. Waambie Muhammad, kwa kuwa wewe hutaki ujira kwa umati wako, ujira wako unaotaka ni wao wawapende ahli beiti zako. Basi sisi tukishakuwapenda ahli beiti za Mtume tushamlipa Mtume, kwa sababu Mtume ukiwapenda ahli beiti hukuwatukuza wao, umemtukuza nani? Umemtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Sayyidina Imam Shafi akasema, yakfikum min alqadri alazim annahu man lam yusalli alaykum fala salata lahu, asema kwa mtu yoyote ambaye kwamba asiwaswalia nyinyi ahli beiti hana swala. Lazima umswalie Mtume na ahli beiti zake ndio swala yako ikubaliki. Na ndani ya swala ya faradhi lazima uwaswalie ahli za Mtume ndio swala yako ikubaliki. Ikiwa hutoswalia swala yako haiwezi kuswihi. Hii ni Ni darsu kubwa sana ya sisi kuwapenda Ahlu Beiti na kuishika Qur'an. Zitu hizi ziwili, kitabullahi wa itrati, kitabu cha Mwenyezi Mungu tukishikeni, lakini pia tuwashikeni na Ahli Beiti, kwa sababu ndani yake ndio kumetoka wanazuoni wengi, na ule aliokuwa mwanachuoni ambaye kwamba yeye si Ahli Beiti, utapata sababu ya kuwa mwanachuoni, elimu yake imetoka kwa Ahli Beiti, na sababu yeye kuwa mchaji Mungu ni kwa kuwa yeye amewapenda Ahlu Beiti. Ndio kuona Sayyidina Bakar alipompenda Mtume na Ahli Beiti kushinda vitu vyote, alikubalika kwa kuwa yeye awe ni kiongozi, tena awe ni kiongozi wa Ahli Beiti. Yeye ndo akawa ni kiongozi, ni khalifa wa Ahli Beiti, wakiwa ndani yao kuna Sayyidina Ali, ndani yao kuna Sayyidatina Fatima, ndani yao kuna Sayyidina Hasan Hussein, wote wakawa ni wako chini ya Sayyidina Abubakar kwa kule kwa yeye amewapenda. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa cha kufaulu sisi kama kuwa na hubu Ahli Beiti Nabii. Tukiwa na hili la tatu, basi mambo yetu yote yatakuwa tumefaulu, tutafaulu kama walivyofaulu wao. Kile Imam Shafi aliyosema, ahlu nabii dhari'ati wa hum ilayhi wasilati arju bihim uta ghadan biyadi lyamini sahifa. Sema ahlu nabii ndio ndia yangu, wapenda wao ndio ndia yetu na wao ndio wasila yetu. Asema natarajia kesho nipewe kitabu changu kwa mkono wa kulia kwa sababu ya kule kuwapenda wao. Na kunao faida nyingi za kuwapenda Ahlul Bait alizozieleza Mtume, karibu mambo 20, 10 yatakupata hapa duniani na 10 yatakupata baada ya kwenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Itoshe tu matatu utakayoyapata kwa kuwa yale mahaba ya kumpenda Mtume na Ahlul Bait yatakusaidia inda nuzuli sakaratil maut, wakati sakaratil maut itakaposimama, pale ndio utaona manufaa ya kumpenda Mtume na Ahlul Bait zake. Kisha ya pili, inda musaalatika fi kabrika, wakati utakapoulizwa masala yako katika kaburi, basi utaona utetezi wa Mtume utakaokutetea katika masala yako. Kisha jambo la tatu, inda mawqifika baina yaday Llahi taala, pale utakaposimama baina yako wewe na Mola wako tu, katikati hakuna mtu, basi pale ndio utaona usaidizi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah, kwa machache Mwenyezi Mungu atujalie minal muflihin, na sisi ni wenye kufaulu, minan najihina, minal faizina fi dunya wal akhirah, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika.